Nikuhadithie kidogo kisa unachokijua, unakisikia sana katika midomo ya dua, kwamba yuko kijana mmoja alikwenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan li bizina. Ulamau lfiqhi wanasema gharizatu linsan hiya a'nafu gharizatin ala litlaq, kuliko matamanio ya kiumbe yoyote mwingine. Na yakishaanza kuchafukiwa, binadamu anaharibikiwa. Yalimpata kijana mmoja katika enzi za Mtume, akafikia hadi ya kwenda kuomba ruhusa ya kwenda kumzini mwanamke mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi naamini na naona kwamba vishawishi tulivyokuwa navyo sisi leo havikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu wakati wa Bwana Mtume hakukuwa na utandawazi, wakati wa Bwana Mtume hakukuwa na simu, hakukuwa na TikTok, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na mtandao wowote ambao leo kila mmoja anatangaza biashara yake iwe halali iwe haramu. Haikuwa hivyo wakati wa Mtume, na mitihani ilikuwa ikiwakuta wenzetu mpaka anafika kwa Bwana Mtume anamwambia, ya Rasulullah dhalli bizina, ya Rasulullah, nipe cheti, nipe ruksa, nipe idhni ya kuzini. Mnajua kilichotokea kwa Bwana Mtume kumwambia nini yule, lakini mahala shahid nachotaka kusema mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuuliza, unaridhika kwa mama yako, kwa halo yako, kwa amati yako, kwa shangazi yako, kwa ukhti yako? Akasema la, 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 la. Akamwambia ma la tardahu linafsika fakaifa tardahu lighairika min almuslimin, usiloridhika wewe, kwa nini unaridhika nalo kwa ndugu zako Waislamu? Nikikupa kwenda kuzini ruksa, yule naye ni mama wa mtu, yule ni dada wa mtu, yule ni mke wa mtu, yule ni kila mmoja ni wa mtu, hakuna aliyepasuka katika mbuyu. Sasa kama hujaridhika na watu wa nyumbani kwako, mbona unaridhika kwa watu wa nyumba nyingine? Lakini hapo sio kila kitu. Mtume aliweka mkono katika moyo wa kijana, akasoma dua tatu, akasema maneno matatu: Allahumma tahhir qalbahu, Allahumma tahhir qalbahu, ewe Mola usafishe moyo wake. Waghfir dhanbahu, ewe Mola msamehe dhambi zake. Wahassin farjahu, ikinge heshima yake, yani utupu wake usiwe utupu unampeleka tu na kumpelekesha, anautumia vile unavyomwambia fanya. Mambo matatu, dua tatu hizi namwomba Mwenyezi Mungu na kila wakati tuziombe, ili Allah naye atusafishe nyoyo zetu. Allahumma tahhir qalbahu waghfir dhanbahu wahassin farjahu. Kijana yule ilisikika maneno baada ya kuondoka pale akisema, fakharajtu min indi rasulillah wa laysa ala wajhi al-ardi ahabba ilayya min rasulillah, nikaondoka pale. Baada ya kuondoka tu hakukuwa katika hii dunia nikipendacho sana kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaja kwa Mtume anapenda zinaa, kaondoka kwa Mtume anachukia zinaa, anampenda Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Tahir qalbahu, hassin farjahu, ighfir dhanbahu. Sikwambii leo tulivyokuwa na vishawishi vingi, hii dua sijui tunatakiwa tuisome mara milioni ngapi, sijui vijana wetu tunatakiwa tuwasomee dua hizi mara ngapi, si vijana tu, sisi wenyewe sijui tunatakiwa tuisome mara ngapi, iwe uradi wetu wa kila wakati, ili moyo usafike. Msikilize huyu, haya maneno ninayoyasema sasa hivi sio falsafa, ni ya watu wema waliotangulia. Anasema innal qalba idha tahura raq fa idha raqa raq wa idha raq ishtaq wa idha ishtaq ightaraf. Anasema moyo ukishatahirika, raqa, huwa sensitive, huwa mwembamba, huwa mcha Mungu.
Innal qalba idha raqa idha tahura raqa. Ukishatairika moyo unakuwa mcha Mungu, unakuwa very sensitive katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara unaona mtu yakimpata machozi yanamtoka, asipolia basi machozi ya moyo hutoka, akajihisi kwamba mimi ndiye mwenye kuambiwa, na akabadilika na akawa ni mwenye kuwa pahala pengine, kwa sababu katajiwa pahala, kwa sababu moyo raqa alqalb, umekuwa raqiq. Na kuna mtu atamsomee aya zote wala hajali kitu. Hata ukimwambia bwana msalie Mtume, akwambia haswaliwi Mtume hapa mpaka kieleweke. Moyo, moyo, moyo. Ndio maana Mtume akasema inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha aljismu kullu wa idha fasadat fasada aljismu kullu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kikiwa kizuri hicho kila kitu chako kinakuwa kizuri, lakini hatushughuliki nacho. Tunasimama kwenye kioo tukashughulika sana na sura zetu, ukaanza kuangalia na macho yalivyokaa na ndevu zako na meno yako na pua yako na mdomo wako. Mara nyingine ukajichekesha mwenyewe kwa mwenyewe kwenye kioo, kujitizama. Je, ukicheka kama hivi unacheka vizuri au unachekesha? Yote hii i'tina bihadha alwajh, i'tina bihadha aljism. Ya khadima aljismi kam tashqa likhidmatihi atatlubu arribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insan. Ewe mwenye kuutumikia mwili, unapata shida mara ngapi kwa mwili huo? Unatafuta faida pahala pa hasara. Anza kugeukia moyo wako na nafsi yako, kamilisha yanayohitajika katika moyo na nafsi, kwa sababu wewe umeitwa insani kwa sababu ya nafsi na moyo, sio kwa sababu ya huyo mwili. Huo mwili siku moja utaachana na roho. Kwa hiyo kuwa mtumwa, mtumishi wa kuhangaika kutengeza huu moyo wako, lianna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Falqalbu idha tahura raq, moyo ukishatahirika raq, wa idha raqa raq, na ukishakuwa sensitive moyo ukawa mcha Mungu unapaa, unapanda level nyingine raq. Wa idha raq, na ukishapanda dhaq, dhaq, unaonja sasa. Ndo hayo ya kuonjwa aliyoyazungumza Bwana Mtume Muhammad, raq raq dhaq. Una kila stage inakwenda, ukifikia pale hapo pa kuonja sasa na kujua utamu, fa idha dhaqa faq rak raq dhaq faq, unapita unapitiliza, unakwenda top, kama alivyosema mmoja katika waliosema kwamba ukifanya jambo zuri usitosheke na hapa hapa tu, hata ukiomba pepo usiseme japo store ya Rab, sema jannatul firdausi ya Rab. Idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa fa innaha a'la aljinan. Mkimwomba Allah pepo mwambieni akupeni pepo ya juu ya Firdaus. Nasema idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Ukishafanya jambo hakikisha unafika mpaka mbali. Kwa hiyo fa idha raqa faq wa idha faqa ishtaq. Raq raq faq dhaq ishtaq, ishtaq alqalb. Ukishafikia level ya kupitiliza faqa, kufika juu kabisa, excellent katika darajati alula, ishtaq, hutamani kufanya mambo, hutamani kuona mambo, hutamani sasa kufika huko katika pepo. Ishtaq. Fa idha ishtaqa huyiat lahu min makarimi dunya min makarimi aljanna. Ukishafika katika kiwango cha kutamani, sasa inaandaliwa mambo.
Miongoni mwa mambo ya peponi, fayajtahid, unafanya juu chini na jitihada ili ufike kule. Fayajtahid wayafrahu bitaa, na ndipo ikifika hapo ndo unauona moyo ukifanya jambo zuri, ule moyo wenyewe una furaha. Idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min, ukiona zuri lako limekufurahisha na baya lako, dhambi lako limekuchukiza, fahamu kwamba we ni muumini wa kweli. Sio unafurahia miaka 25 iliyopita ulivyokuwa mkorofi na ulivyokuwa unafanya mambo ya ajabu, unasema natamani zingerudi siku kama zitu. Unatamani nini? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lia, jutia yaliyopita. Asalu Allah ta'ala an yutahhira qulubana, namwomba Allah asafishe nyoyo zetu na azijalie, yaj'alana Allah mimman araf, fa idha arafa ightaraf, fa idha arafa dhaq, wa idha dhaqa ightaraf, wa idha ightarafa nala sharaf. Mmoja aliwahi kusema, nasema namwomba Allah ajalie nyoyo zetu ni safi na azijalie nyoyo zetu ni zenye kutambua. An yajalana mimman araf, mtu mwenye kutambua haya, hayajue haya. Fa idha araf dhaq, anaonja. Fa idha dhaq ightaraf, akishaonja hatosheki hapa hapa tu, anapiga mpaka deep sea huko kwa ajili ya kwenda kuchukua lulu. Ightaraf, wa idha ightarafa nala sharaf, na akishapata hayo anapata sharaf ya hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, ya kusemwa ni mengi, lakini leo nimependa kusema haya kwa sababu tunaona kwamba ibada hatupati halawa, ibada hatuzifurahii kana kwamba ni utumwa au ni mambo ya kumfanya mtu anapata, ukitaka kaaba, yani malal, ile uchovu wa hali ya juu. Njoo muone mtu katika ibada, mtu haendi miayo mpaka asimame mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alkhumulu walkasal, mwili kunyong'onyea na kuwa mvivu, hauoni huo mtu isipokuwa akiingia katika ibada. Siku tutakapokuwa tunafanya ibada tunaona utamu wake, tutakuwa katika level nyingine.